Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Zari the Boss Lady vs Diamond Platnumz Simba. Watu wengi wamekuwa wakisubiria sana harusi yao kwa sababu kila kitu kinaonekana kabisa kikiwa sawa na wote wanaonekana kabisa kuridhia kila mmoja kuwepo katika mahusiano na mwenzake. So kila mmoja amekuwa akisubiria harusi ya Diamond Platnumz na Zari, na kila kitu kimekuwa kiko wazi sana, na kila mmoja amekuwa akiona roots za Diamond Platnumz kwenda kwa Zari the Boss Lady, lakini wote wa TZ, wa Kenya, Afrika nzima iliweza kushuhudia siku ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuja tena Tanzania katika maisha ya Diamond Platnumz Simba. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa kama vile zile contradiction ambazo zilikuwepo kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz hazipo tena, na kila kitu kikiwa clear na kila kitu kikiwa swafi kabisa. So unaweza kuona kwamba Zari ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijiamini, lakini ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa na heshima kubwa sana katika maisha haya hapa, na ndio maana tunaona Zari the Boss Lady amekuwa akizungumziwa kila kitu kwa wema wake, lakini pia kwa jinsi ambavyo yeye amekuwa ni msichana wa kuigwa, ni moja kati ya maboss lady Africa ambao wana pesa chafu sana. Kitu hicho hapo lazima uweze kuzingatia, usije ukawa wewe unamnyoshea kidole tu Zari the Boss Lady kwa kujua labda Zari the Boss Lady ni kapuku au ni namna gani vipi. Unachotakiwa tu kujua kwamba Zari the Boss Lady, she is very very boss lady in Africa, so never seen before, na kila mmoja hilo lazima alitambue kwamba Zari the Boss Lady, she is very smart girl, lakini pia ni moja kati ya binti ambao amekuwa akipendwa na kila mmoja kutokana na vitu ambavyo yeye kama yeye amekuwa akivimiliki, lakini pia na lifestyle yake. Zari the Boss Lady ni mtu ambaye hapendagi kabisa masihala wala hataki kuona kabisa mtu yoyote amekuwa akimchukulia poa na akamwataki kizembe. E bwana, kama ungeweza kujaribu kitu kama hicho hapo, kitu ambacho kingekukuta wewe, basi kingekukuta kama kile ambacho kiliweza kumkuta Ricardo Momo ambaye ni manager katika lebo ile pale ya WCB Wasafi, na ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana wakiwa karibu sana na Diamond Platnumz, lakini kitu hicho hapo hakijazuia kwa Zari the Boss Lady kuweza kumwambia ukweli wake kwamba sometimes inabidi mtu kama yule pale ajibehave na aangalie vitu ambavyo anaweza kuongea katika social media, so anakuja tu anaanza kuongea. So watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba ndoa ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz lazima iwepo na itakuwepo tu whatever the case. So bwana, kwa sasa hivi kila mmoja amekuwa akitegesha masikio yake, macho yake na kuhakikisha kwamba kutaka kujua lini Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady watakuwa wakioana, kwa sababu ni kama vile bwana, kumekuwa na sintofahamu nyingi sana na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa akizungusha zungusha watu tu na kila mmoja amekuwa akitaka Diamond Platnumz aweze kuoa. Lakini swali sasa linakuja hapo, je, Diamond Platnumz anakwenda kumuoa nani? Na hapo ndipo kitu ambacho ni kibaya sana na kila mmoja amekuwa akikiona kwamba Diamond Platnumz inawezekana akaja kumuoa Zari the Boss Lady, kwa sababu kwa sasa hivi mtu ambaye anaonekana kabisa akiwa katika situation ya win basi ni Zari the Boss Lady. So watu wengi wamekuwa wakibless sana kama kitu hicho hapo kitaweza kutokea, na kama Zari the Boss Lady kweli ataweza kuolewa, basi kitu hicho hapo kingekuwa babu kubwa, lakini pia kingeweza kupendezesha sana watu wengi na watu wengi wangeweza kuenjoy. So bwana, ili uweze kumteka mtu kama Diamond Platnumz lazima kwanza we mwenyewe uwe smart, lakini we mwenyewe lazima uwe na akili, otherwise ingekuwa ngumu sana. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakielekea na wakieleweka katika kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So usishangae ni kwa nini mtu kama Zari the Boss Lady imekuwa rahisi sana kuweza kumrudisha Diamond Platnumz katika maisha yake. So ujue tu kwamba Vitu kama hivyo hapo vimetokea kwa sababu Zari the Boss Lady, she's very smart girl, lakini pia ni mmoja kati ya wasichana ambao amekuwa akijielewa sana na angeweza kuongea pointi na angeweza kukubaliana na mtu na angeweza kuongea kiukubwa na kila kitu kingeweza kwenda sawa bin sawia. So Zari the Boss Lady, kitu ambacho ameweza kukifanya is very special na ni kitu ambacho ni kizuri na kila mmoja amekuwa akikipenda sana kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kama Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wangeweza kuwa pamoja tena katika wakati mwingine kama huu hapa. So Zari bwana angekuwa na sentensi za kueleweka kabisa, watu wangejifariji 100% kwamba Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wamerudiana na Diamond Platnumz kwa 100%, lakini Zari amekuwa na sintofahamu nyingi sana kwa sababu Zari amekuwa akionekana kama vile sometimes hayupo pamoja na Diamond Platnumz, lakini sometimes akionekana kama vile yupo pamoja na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakifikiria sana kwamba inawezekana kweli Zari the Boss Lady kitu ambacho amekuwa akiongea kikionekana kipo correctly, kwa sababu kila mtu hujua moyo wake bwana, umekuwa ukiwaza kitu gani, lakini Zari amekuwa akikanusha sana juu ya mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawaamini hivyo, bali watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba kabisa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wangekuwa katika mahusiano, lakini kitu ambacho amekuwa akisema Zari the Boss Lady kimekuwa kikiacha maswali mengi sana na kimekuwa kikiacha sintofahamu nyingi sana. So uzuri wa Zari the Boss Lady upo na uzuri wa Zari umekuwa ukionekana dhahiri kwa sababu kama unaweza kuona Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzaa watoto watano, lakini bado anaonekana ni bonge moja la Sister Du. So hapo ndipo ambapo utaona jinsi gani ambavyo Zari ameweza kuwa mzuri, lakini pia ameweza kuhimili kizazi chake, kwa sababu watu wengi wangeweza kuzaa, wangeweza kufubaa, wangeweza kuwa hivi, wangeweza kuwa vile, lakini Zari the Boss Lady ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa na vitu vikubwa sana, lakini pia wamekuwa mmoja kati ya watu ambao hawawezekani. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mtu ambaye kusema za ukweli ni mzuri, na hata watu waseme kitu gani, bali uzuri wa mtu utabaki kuwa uzuri wake tu, na Zari kwa hilo, kwa kusema za ukweli amekuwa nalo. So mtu angeweza kuongea chochote, angeweza kumdhihaki, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Zari the Boss Lady she is very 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 smart, lakini pia ni mmoja kati ya wasichana ambao ni wazuri sana. Ndugu mtazamaji wangu, sasa ni time yako hiyo hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema kitu gani ambacho umekuwa ukithinki kutokana na kitu ambacho nimeweza kukupasha, kuweza kukuhabarika. Lakini tu pia usisahau kutumia lugha fulani ambayo ni staha, ambayo kila mmoja akiweza kuisikia ama akiweza kuiona basi itaweza kuleta mantiki. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.